Anajiamini kifupi, anajiamini. Na ndo nasikia na fulana sasa kajiandika Kiringo. Kwa hiyo kama Kiringo basi namfuate Kiringo mwenziwe wakakae pamoja huko.
Baada ya hofu iliyowapata wananchi wa Chumbuni kutokana na paka mtafuna watu, hofu hiyo sasa ipo Kilimani jumba namba 4 kwa Msolopa, baada ya mtu mmoja ajulikanaye kwa jina la Yusuf maarufu Midoyu anayekaja ng'ombe, pia anavaa fulana iliyoandikwa jina la Kiringo, chupu chupu au Kiringo watoto watatu katika mtaa huo.
Huyo mkaka akai hapa. Sema tu yeye makazi yake anaendaga huko baharini, sijui anavua. Akishakuta pale watoto anawaambia nyinyi mimi hata dada zangu nawaambiaga hivyo.
Na mtazamaji wa KTV TZ Online, hapa tupo maeneo ya Kilimani kwa Msolopa, jumba namba 4. Kuna kadhia ambayo inaendelea maeneo haya. Inasemekana kuna kijana ambaye anapita mara kwa mara na kuambia watoto kuwa atawafanya vitendo vibaya, lakini pia wazee wao wanasema mambo mbalimbali. Twende moja kwa moja mtazamaji, ili tuwasikilize wazee wana kitu gani cha kuzungumza kuhusiana na kadhia hiyo.
Natuma kama wazazi, anataka hatua pia ichukuliwe kwa huyo mtoto, kwa sababu hiyo tabia anawaambia siku nyingi watoto. Aliwahi kukutwa Taifa huko Jang'ombe, kashamuinamisha saa mtoto anataka kufanya hilo tendo, hakuwahi, akapigwa. Kwa hiyo na siku yake ndo kaja huku akawaambia watoto, mimi nilikuwa sipo, lakini nakuja kuhadisiwa kwamba akawaambia watoto fulani na fulani na fulani kwamba atafanya kitu fulani.
Ni kwamba baada ya kusikia tu ile kesi siku ya pili, mimi nilikuja nikashinda kwa niaba ya kutaka kumuona huyo mtoto ili nijue kitu gani ambacho nina uwezo wa kufanya kama kaka wa familia. Lakini bahati mbaya nzuri sikuonana naye mpaka hii leo, lakini nimesema kwamba sitoondoka Kilimani mpaka nimuone, na nilichukua hatua ya kutaka kwenda kwao, bali nilikwenda kwao sikumkuta.
Naye mama mzazi wa mtoto ambaye alinusurika kufanyiwa kitendo hicho ameeleza kuguswa kwake kwa tukio hilo na ameiambia serikali imfuatilie kijana huyo na imchukulie hatua.
Nilikuwepo ndani, nimekaa nje nasikia zogo tafrani nini, usimpige, muache, sijui nini tafrani. Mimi nikatoka, kwani kuna nini? Kutoka yule mtoto huyo anakimbia. Kuulizia nikaambiwa, kamwambia mwanao atamfanya kitu fulani. Na mtoto wa pili kamwambia, kiuno chako kizuri kina mafuta. Ushafahamu mtoto, yani mtoto ambaye walikuwa wanacheza pamoja. Kiuno chako kina mafuta kizuri, nitakufanyeni hivi nyie. Sasa ndo bahati nzuri palikuwa pana mwanawe Bifezla. Alikuwepo, kamsikia, akamwambia kuna kaka yake ndani, kumwambia ndo akambona unamwambia hivyo? Ah, mimi sijamwambia, mimi nimemwambia tu mtoto mzuri. Kamuuliza, unamwambia mtoto mzuri, unajua nini maana kumwambia mtoto wa kiume mtoto mzuri?
Kwa upande wake, mtoto mwenye umri wa miaka 8 ambaye ndiye aliyenusurika kufanyiwa kitendo hicho cha udhalilishaji anaeleza jinsi walivyonusurika kufanyiwa kitendo hicho na kijana huyo.
Kwa tunaendesha baskeli. Tulikuja pale akatuta, alikuwa yupo mtu mzima anajiita Kiringo, ananiambia hivi anataka kunifi.
Tunazaa alhamdulillah, lakini sio kwamba tukae tuweke roho juu. Kwa sababu haya majanga sasa hivi kila siku utasikia serikali kakamatwa na bangi, kakamatwa na unga, kapandishwa mahakamani. Lakini mbona hawa watu wa hawa husikii? Baada huyo Kiringo alokamatwa wakati wa ndani, wengine huwasikii na wapo.
Kutokana na matukio kama haya yanayoendelea kujitokeza visiwani Zanzibar, ipo haja kwa jeshi la polisi kuchukua hatua za haraka kabla madhara makubwa hayajatokea. Mtazamaji, unafikiri hatua gani zichukuliwe dhidi ya watu wanaofanya vitendo kama hivi? Tuambie kwa kutoa maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe.